Merina! Merina!
Abe dada.
Njoo. Vipi?
Safi.
Merina mdogo wangu.
Abe.
Naomba uniambie ukweli. Huo ujauzito ni wa nani?
Dada bwana. Si unamjua? Si ni mimba ya Kikoti?
Una uhakika ni Kikoti?
Ndiyo.
Sawa. Na hili swala la kusema kwamba Kikoti na rafiki yake Lama walishirikiana wewe kukubaka na kukuingiza ndani na kukufanyia kitendo hicho walichokufanyia mpaka kupata ujauzito. Hivi lipoje hili swala?
Ah. Ile pale walinidanganya. Wakaniambia njoo mara moja. Ile nawasogelea pale kwao kwa kina Kikoti pale. Alikuwepo Rama na Kikoti. Wakanishika kwa nguvu wakaniingiza ndani kwenye chumba cha Kikoti. Walivyoniingiza kwenye chumba cha Kikoti, wakachukua, ilikuwa kama unga. Wakachukua wakamimina kwenye kitambaa. Walivyomimina kwenye kitambaa wakanibana hivi na pua na mdomo. Walivyonibana na pua na mdomo wakanilaza kitandani, nikawa nimepoteza fahamu. Kikoti akanibaka, ndio nikawa nimepata mimba.
Nimetaka kujua tu kama hiyo mimba ya Kikoti kweli basi. Maana tusije tukamuingiza hatiani mtoto wa watu, kumbe tunatenda dhambi. Ila kama kweli ya Kikoti, basi
ni ya Kikoti dada.
Sawa.
Kiukweli Zaituni kaka yangu nafahamu ana uhusiano na Merina. Alafu na Merina yule ujauzito alionao sio wa Kikoti, ni wa kaka yangu Zaituni.
Ina maana unataka kuniambia kwamba hicho unachokizungumza sasa hivi hapa kina ukweli ama unatunga tunga tu?
Ndio.
Kwa hiyo mimba ambayo kwamba anao Merina sio ya Kikoti?
Ndio.
Ni wa kaka yako wewe?
Ndio. Mimi nafahamu vizuri.
Asante sana. Nashukuru kwa ushirikiano wako wa kuniambia ukweli.
Poleni sana.
Asante. Kwani umechelewa Kikoti?
Lama, nilikotoka matatizo ndio yanayotuandama. Ukiacha kesi ambazo zimetuandama, isitoshe mama yangu pale anatakiwa ahame. Kwa hiyo hapa nimechanganyikiwa, niambie haraka haraka tu niondoke.
Sawa.
Nimekuita hapa Kikoti kwa jambo hili moja tu. Hivi ile mimba ni ya kwako au sio ya kwako?
Lama, si unajua mimba ni ya kwangu? Lakini kinachonishangaza kwa Merina ni kwa nini anaamua kunipa kesi kubwa kubwa? Yaani ni kwa nini anaamua kutupa kesi kubwa? Hicho ndo kinachonishangaza tu.
Hapo hapo. Sasa sikia. Unamfahamu jamaa mmoja anaitwa Zeditoni?
Zeditoni?
Eh.
Hapana.
Zeditoni ana mahusiano na Merina toka zamani.
Lama, mbona kama unazidi kunichanganya? Ina maana unataka kuniambia huenda mimba ikawa ya Zedi?
Mimba na Zeditoni. Kwa sababu ingekuwa mimba ni yako hapo, Merina asingeweza kufanyia vitu ambavyo anakufanyia sasa hivi. Asingeweza kukupa kesi ambazo kwamba hazina maana, ambazo kwamba zikuangamize wewe.
Una uhakika gani na hili?
Ngoja nishuke. Sikia. Ule uzito na Zeditoni sio kwako wewe. Kinachofuata ni hichi. Sasa hivi ni kuvaa roho mbaya. Ni wakati wa kuvaa roho mbaya.
Okay. Unataka tumfanye nini?
Sasa hivi kinachofuata ni kumfuatilia yule Zeditoni. Tujue je, mimba ni ya kwako au sio ya kwako? Kwa sababu haiwezekani. Ingekuwa mimba ni ya kwako hapo, Merina asingeweza kukupa majanga kama haya, asingeweza kukusingizia vitu kama hivi hapa. Alafu tukishapata uhakika kwamba ile mimba sio ya kwako, ni ya kwake yeye, atajua kwa nini mbuzi anakunya karanga. Kwa mengi ni hayo tu, sina mengine.
Merina, kama ni kweli lazima alipe kwa hili.
Sina noma.
Halo.
Yes, mambo Merina?
Salama.
Uko poa?
Niko poa.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Vipi kakijacho kangu kanaendeleaje hapo tumboni?
Kakijacho akajambo kama misi baba.
Au sio? Mwambie nimemisi pia.
Sawa, nakupenda Zedi.
Nakupenda pia Zedi. Sema nimefurahi kitu kimoja. Inaonekana unajaribu kujali sana kuwaepuka ili wasijue chochote kuhusiana na mpango wetu, sio?
Si niambia nijitahidi wasijue, waendelee kujua mimba ni ya Kikoti.
Zeditoni. Zedi. Zedi. Asante sana. Asante sana. Nashukuru kwa ulichonifanyia.
Upuuzi wako wote nimeusikia. Asante sana. Wewe mtoto una matatizo gani? Una matatizo gani wewe? Hivi, kwa nini unashindwa kunionea huruma mimi dada yako? Merina, wewe ni mtu wa aina gani? Najitahidi mimi. Nafanya biashara, tena biashara zenyewe sio kubwa. Ni vibiashara vidogo vidogo, lakini nikukizi wewe mdogo wangu. Niweze kukusomesha wewe na mambo yangu mengine yote. Leo unakuja kunilipa. Haya ndo malipo. Mimi ninatumia simu ndogo. Hii simu kubwa umeipata wapi? Wewe unatumia simu kubwa. Umeipata wapi? Hivi shule unaenda kusoma, unaenda kufuata umalaya? Nakuuliza wewe. Halafu bado haitoshi ukaamua kumsingizia ujauzito ule mtoto wa watu Kikoti.
Hivi una akili kweli timamu wewe? Kwa nini unajitafutia dhambi za makusudi? Eh? Hizi si dhambi hizi? Unajua mtu mkubwa dawa?
Dada.
Dada nini?
Samehe dada, samehe dada.
Hivi unajiona una akili sana kunizidi mimi? Alotangulia kuzaliwa katangulia tu. Mimi na wewe, mimi wa kwanza kuona jua. Twende. Puuzi wewe. Wenyewe. Wenyewe. Toka nje. Unashangaa nini? Kwa hiki ulichonifanyia, hakika kitakugharimu. Hakika kitakugharimu. Yaani ukaona haitoshi, ukaamua kumsingizia mtoto wa watu. Kwa mmejiona mna akili sana, si ndio? Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Hii ni lazima ikugharimu. Ni lazima ikugharimu. Yaani jela lazima ikuhusu kwa kesi ya kumpa ujauzito mwanafunzi. Unanielewa vizuri? Kesi ya kumpa mwanafunzi ujauzito ni lazima utaibeba. Na sio utaibeba, kuanzia leo ndio unaibeba. Mzigo wako huu hapa. Sijui unanielewa? Mzigo wako we koma. Endelea nayo. Kwa heri.
Dada! Dada!
Hivi imekuwa kuwaje yani kwa mfano? Ilikuwaje mpaka dada yako akakujua?
Mimi nilifanya kama ulivyoniambia. Nilijitahidi kuficha zaidi. Nilijitahidi kwa kila hali na kwa kila namna. Dada amenikuta naongea na wewe kwenye simu.
Sasa inakuwaje ukutilize? Ujue kabisa kama hili ni tatizo, tayari wewe ni mwanafunzi.
Nilienda kujificha. Sijui imekuwaje kuwaje, nimeshtukia tu anachukua simu anakusikiliza vyote ulivyokuwa unaongea.
Sasa hapo unahisi mimi nitafanya nini sasa? Utaniweka katika hali gani? Unajua kabisa wewe ni mwanafunzi, mimi nafanyaje hapo kwa mfano? Yaani kwa hili sipo tayari. Sipo tayari kuishi na wewe.
Zedi.
Kumbuka nimetumia gharama zangu kibao. Nimekununulia simu ya tachi. Nimekupa pesa ili mradi uzingatie ili jambo lisijulikane.
Nimefanya hivyo Zedi.
Alafu mwisho wa siku ikawaje sasa?
Nimefanya hivyo.
Unafahamu fika kabisa issue ilikuwa ni kumkandamiza yule dogo Kikoti ili ashike huo msalaba, sisi tuepuke nao.
Nimefanya hivyo na nimejaribu kutengeneza mazingira kwamba ionekana alinibaka, alininyesha madawa ya kulevya.
Nakwambiaje? Hapa kwangu hukai.
Zedi, naenda wapi sasa?
Sipo tayari kuishi na wewe. Sijui unanisikia vizuri, nakwambia hivi, ulivyokuja ndivyo unavyorudi. Ondoka. Twende. Sikia. Hapa tunaachana njia. Unapita hivi, mimi napita hivi. Sisi tunaelewana?
Zedi, uniambia unanipenda, kumbuka, kumbuka maneno yako na yameenda wapi?
Nimekwambia hivi, unatakiwa upite hapa, mimi napita hapa. Sawa? Ondoka.
Zedi, jamani, Zedi.
Yaani nimeshakwambia. Yaani hapa ndipo tunapoachaniana, hapa tunaachana njia.
Zedi.
Unatakiwa upite huku na mimi nipite huku. Alafu tusijuane.
Zedi, nakumbuka Zedi.
Haijalishi kwa huo upumbavu uliofanya, siwezi kukusamea hata siku moja na wala siwezi kuwa na wewe tena. We niache. We. Usijaribu kunigusa. Nitakuharibu. Nitakuharibu hiyo sura yako. Sawa? Achana na mimi. Tusijuane. Fanya mambo yako. Achana na mimi.
Zedi, jamani mimi. Nilitumwa nini mimi?
Asante dadangu. Mimi nimekuja, ujio wangu nimekuja kukuomba samani. Nimekuja kukuomba radhi dadangu kwa sakata lote lililotokea hapa kipindi cha kati. Naomba tu unisamehe. Nimegundua kuwa mwanao Kikoti hakuwa na hatia yoyote. Yaani ile kesi haimuhusu yeye mwanao Kikoti. Ujauzito ule ni wa mtu mwingine kabisa. Sijui unanielewa? Yule mtu ndo alokuwa anatumia pesa zake na kumkandamiza mwanao wewe bila mimi kufahamu chochote. Sasa basi, tuishi kama zamani.
Mimi nasema hivi mdogo wangu, nimekusamehe. Tena nimekusamehe kabisa. Nasema hivi kwa sababu mimi mwanangu Kikoti alikuwa ananiambia, mama, mimi sijafanya chochote, yani sijafanya chochote, wananisingizia tu. Na mimi mwanangu ni jinsi nilivyomlea namjua. Nashukuru Mungu, mimi nashukuru Mungu. Umelijua. Mimi nasema sina shida. Sina shida mdogo wangu kabisa. Nimekusamehe safi kabisa.
Mi dada, nashukuru kama kweli umenisamehe kutoka moyoni, nashukuru.
Sawa. Na changamoto kubwa ambayo inaniumiza kwenye moyo wangu.
Ipi hiyo dadangu?
Mimi unakumbuka nina mtoto, nilikuwa na mtoto namlea wa mdogo wangu, yule mwenye utatizo wa nani, ulemavu wa macho.
Ndio.
Unajua tena sisi binadamu, yani sijui tunakuwa tu tuna, yani mimi napenda kujinani mwenyewe, sijui tunakuwa tuna tatizo gani. Kwa hiyo mimi nilikuwa tu na changamoto ndogo ndogo za yule mtoto, nilikuwa simtendei haki, nilikuwa simfanyii vizuri, yani simfanyii vizuri, unaona, nilikuwa namnyanyasa, namtesa, unaona. Siku ya siku mdogo wangu akaja, maana alikuwa ni muda mrefu sana hayupo hapa. Lakini yote ndio hivyo, kutokana na akili zangu, sijui zilipatwa na nini. Leo ndio imekuwa hivi, nakwambia hapa mdogo wangu. Sina, yani amenifukuza kabisa, amenifukuza kabisa, ameniambia toka kwenye nyumba yangu. Utajua mwenye pa kwenda kuishi.
Sasa sikiliza nikwambie dada. Kuhusu hilo mimi nitakusaidia.
Tashukuru sana mdogo wangu.
Kuna sehemu ipo utaenda kukaa.
Asante sana mdogo wangu.
Lakini hata wewe ulichokuwa unakifanya kuhusu yule mtoto Ukuwa unamtendea sawa kabisa.
Ni kweli, ni kweli mdogo wangu, nimetambua, yani nimetambua, nilikuwa nafanya vibaya sana. Sikuwa namtendea haki. Nimejua na ndio maana nimeongea, nimekwambia kabisa mdogo wangu, sikuwa nakutendea haki yule mtoto. Na hii yote ndio imesababisha mimi kutokewa na matatizo kama haya leo, kufukuzwa hapa, niwe nahangaika na sijui pa kukaa, yani yote haya yametokea kwa sababu hiyo. Asante mdogo wangu, asante sana. Jamani. Yaani hawa watoto wetu hawa wanataka kusababisha sisi tusielewane kabisa. Yaani jamani.
Haya basi sawa.
Mdogo wangu tuseme limeisha hilo. Hatuna shida kabisa.
Limeisha hilo. Ni kweli mume wangu, mdogo wangu nimemfukuza. Nimempeleka kule kwa mwanaume wake huyo alompa ujauzito. Kwa sababu imeniumiza sana. Hivyo basi nikaona hilo ndio chaguo sahihi kwangu ambalo linaweza likasaidia. Lakini mume wangu, hata wewe pia una makosa. Unashindwa kunisaidia mimi kuhusu mdogo wangu. Jua yule mdogo wangu, wewe ambapo unatakiwa umfanye kama mwanao. Lakini yote hiyo wewe hauna. Unaniachia mimi majukumu yote ya nyumbani. Wewe kazi yako ukiamka asubuhi unaangalia leo unaenda kwenye ubanda gani. Unakunywa, unajisahau kabisa mpaka unalala. Hivi mume wangu, huoni unajishushia CV zako? Huoni unajidhalilisha? Achana na hizo mambo mume wangu.
Sawa, lakini mi naona sio sahihi, kwa sababu serikali ikigundua hivi ni kosa. Yeye ni mwanafunzi, hapaswi kuishi na mtu. Ingetakiwa Merina tumchukue, tumlee, tuilele mimba hapa mpaka atakapojifungua. Sasa na kisha twende kwenye vyombo vya sheria ili kwenda kushtaki juu ya yule jamaa aliyempa ujauzito kwa serikali, ama taratibu za kipolisi zitafuata juu ya yeye kuhukumiwa ama kushtaki. Sasa unapomwacha kule ni kosa, sio vizuri.
Sasa nimekuelewa mume wangu. Yaani sikuweza kuwaza wala kufikiria juu ya hilo kwamba labda ingetokea matatizo baadaye. Kama una uhakika swala hilo unaweza ukalisimamia vizuri kabisa. Haina shida, hilo limeisha. Lakini pia mume wangu, kuna jambo hapa mimi nataka nikushirikishe.
Jambo gani?
Nimejitahidi, nimepambana. Hivyo hivyo, wewe kazi yako kunywa, mimi hizo hizo nakuibia.
Sasa hivi nimeacha, sinywi tena.
Nakuibia. Hakika ndo kama hivi nimepata kijibanda hiki. Lakini pamoja na yote, kuna kitu mume wangu nataka nikushirikishe.
Kitu gani tena?
Yule mama Kikoti pale ulitokea mtafaruku baina yake na mdogo wake. Ile nyumba pale kumbe ilikuwa sio ya mdogo, sio yake. Ilikuwa ya mdogo wake.
Sio ya kwake.
Ya. Na hata hivyo amefikia hatua ya kumfukuza. Kwa maana nilivyoenda kwake baada ya kumwelezea matatizo yaliyotokea haya, na yeye akanielezea ya kwake, akaniambia kwamba hapa mimi nimefukuzwa, sina hata pa kukaa.
Sasa ataenda kuishi wapi?
Mimi nilichokiona tumpe hiki chumba kimoja hapa aendelee kuishi na familia yake. Sijui unalionaje?
Na Merina naye akija ataishi wapi?
Merina si kuna chumba hicho hapo kimoja, kuna kile kule.
Sawa, hilo halina shida. Aje tuishi naye hapa, hamna shida. Atakapojiweka sawa ataenda kwake.
Basi sawa, haina shida mume wangu.
Sawa, hamna shida.
Kaka, yule binti uliyompa ujauzito, ulikuwa ujue kama ni mwanafunzi? Unamleta hapa anamaliza wiki. Ulikuwa ujue kama ni mwanafunzi? Sasa utaishia jela.
Hicho ndicho ulionitia hapa.
Ndiyo.
Nisikilize nikwambie sister. Mimi ni mwanaume.
Mimi ndo najua kutafuta mwanamke anayenifaa na asiyenifaa. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Basi mimi nahisi hilo swala achana nalo. Na kama una kingine chochote cha kuniambia, bora nikuache.
Yaani wewe nakuhurumia sana.
Merina. Daseko.
Salama.
Salama, mbona kama uko sawa hivi?
Nina majanga. Nina majanga, nina majanga mpaka basi. Rafiki yangu, ni kweli mimi ni mjamzito. Taarifa zote zilizozagaa shuleni ni za kweli, mimi nina mimba. Na dadangu amenifukuza nyumbani. Amenipeleka kwa mwanaume ambaye amenipa mimba na mwenyewe amenifukuza. Hapo nilipo sijui naenda wapi, sijui naelekea wapi.
Merina, nilikuwa nakwambia lakini eh? Angalia, so ulishindwa kulishika moja tu la elimu, lakini wewe ukakaa ukashikilia mawili. Merina, mimi nilikuwa nakwambia lakini angalia sasa, angalia nini kimetokea eh?
Najilaumu sana. Hata kwa nini nilifanya hivyo? Kwa nini? Sijui nini kilinishawishi, sielewi. Naomba nisaidie. Nisaidie nipeleke hata nyumbani kwenu. Nikae siku mbili tatu huku naangalia nitaenda wapi. Nisaidie rafiki yangu, nakuomba.
Merina, we ni rafiki yangu sawa, lakini angalia hivi, kama kweli nitakuchukua hapa nikupeleke leo hii nyumbani eh? Utakuwa umenisababishia matatizo makubwa mimi. Yaani nitaonekana kwamba mimi ndio sababu ya wewe kupata kuwa kwenye hali kama hii. Angalia sasa, shuleni kule hakuna mtu asiyefahamu hili eh? Vipi kama kila mtu atasikia kwamba leo hii mimi nimekusaidia wewe, nimekupeleka nyumbani? Mimi ningekusaidia rafiki yangu, lakini ndio hivyo, sina uwezo wa kusaidia kwa sasa. Pole sana rafiki yangu.
Sawa.
Nenda salama basi.
Shemeji, naomba mnisamehe. Nimewakosea, nimewavunjia heshima. Naomba mnisamehe, nipo chini ya miguu yenu.
Sawa, mimi nimekusamehe mdogo wangu, ila hiyo itakuwa fundisho, maana umevunja ndoto zako mwenyewe kwa mikono yako. Hivyo basi utakaa hapa, utalea mimba yako mpaka utakapojifungua. Utaendelea na masomo, maana elimu haina mwisho. Utasoma tu.
Labda mimi nikushauri kitu shemeji. Na hata kama utakapojifungua ukienda kuendelea na masomo yako, hili usirudie tena. Leo la mwanzo, leo la mwisho, sio kwako na hata kwa wenzio wengine. Leo hii umekatisha ndoto zako nyingi, nyingi zimesha njiani kwa sababu ya hayo uliyofanya. Lakini hili ni tatizo, na huu msamaha wako huo ni wa kweli msamaha. Nasikia?
Ndio shemeji.
Hili usirudie tena.
Nimeelewa.
Haya sawa, nenda kapumzike huko ndani.
Naona kongwe. Mkiambiwa msikie. Watu.
Maana mama ni mpaka wakina Waiba wafike ndio tuzungumze.
Mpaka wanangu wote mkamilike. Na Jambo leo nataka niongee. Karibu mwanangu wa. Mama, karibu mwanangu. Wanangu, nimewaita leo hapa wanangu wote, na jambo moja tu la kuambieni. Walda mwanangu, nimekuita hapa nikuombe msamaha kwa yale yote yaliyojitokeza. Nimekukosea sana mwanangu, umepitia magumu sana kuhusu mimi mwanangu, lakini leo nimekuita hapa unisamee mimi mama yako mwanangu. Najua nimekukosea.
Nishakusamehe mama.
Nisamee sana mwanangu.
Mimi nimekusamehe mama, kaa kwa amani tu.
Nisamee sana mwanangu.
Nimekusamehe mama. Mimi nishakusamehe.
Kwenye maisha kuna mitihani mingi sana mwanangu. Nisamee sana mwanangu.
Mama, ulikuwa unamnyanyapaa mali zake, unatudanganya. Aliacha baba yenu wakati mama yake. Mama, ulikuwa unamkosea sana mama.
Ndio maana wanangu nimesema mnisamee. Mnisamee sana wanangu. Kikoti mwanangu, nadhani umepitia mambo makubwa sana mwanangu. Umepitia changamoto nyingi. Nadhani ushajifunza. Ushajifunza mwanangu Kikoti. Sasa hivi inachotakiwa utulize akili yako, ufanye mambo ya maana, usome kwa bidii na kumuongoza dada yako pia.
Mama, mi labda niseme kwa upande wangu mimi, ningeomba na wewe unisamehe pia kwa sababu nimekusababishia matatizo makubwa sana. Kwa sababu kutokana na mihemko ya ujana wangu nimekupa stress nyingi sana mama yangu. Nimekuweka roho juu muda mwingi. Naomba unisamehe kwa hilo. Nimeshajifunza na ninakuahidi nitasimamia vyema masomo yangu na nitamsimamia mdogo wangu Shania kwa kila jambo. Na ninakuahidi tutafika mbali.
Nashukuru wanangu. Nashukuru. Huu ndo ukurasa mpya tunauanza. Na hapa ndo makazi yetu mapya kwa sasa, ambapo ametupatia dada yake Merina. Tutakuwa tunaishi hapa. Kutokana na changamoto zilizojitokeza, wenyewe mnaona. Kwa sasa hivi makazi yetu ndo hapa. Wanangu, kinachotakiwa ni kusoma sana kwa bidii.
Kikoti, nimekuja kuomba samahani. Naomba unisamehe kwa makosa yote ambayo nimekukosea, ni mengi. Naomba msamaha, nisamehe.
Eti unakuja Kikoti nisamehe. Yaani mimi wa kukusamehe wewe? Umefikia hatua ya kunidanganya kuwa ujauzito ni wa kwangu, kumbe ni wa mwanaume mwingine. Yaani unakuja na machozi yako ya uongo eti unakuja kuniomba msamaha. Unafikiri natishika na hayo machozi yako? Nisikilize Merina. Siku ukirudi kukanyaga hiyo miguu yako hapa, kichwa chako halali yangu mimi.
Lakini maneno ya Mungu yanasema samehe 7 mara 70. Nisamehe. Nisamehe.
Na maana maneno ya Mungu anasema kuwa unidanganyi, sio? Ulivyokuwa unanidanganya ulikuwa unafurahi sana. Ina maana ulikuwa una nia gani na mimi? Naomba usije ukanifuata tena.
Nisamehe Kikoti. Nisamehe.
Wewe ndio bingwa wa kusingizia watu, si ndio? Sasa nisikilize kwa umakini. Tutakacho kufanya leo hutokaa uje usahau. Halo. Ah, bosi. Kila kitu kipo tayari. Ya, maeneo yale yale tulokubaliana. Ndio. Basi fanya uwai kwa sababu si unajua maeneo yenyewe. Dakika 3 tu umefika. Poa poa.
Mharibifu. Kapatikana.
Nakuonea huruma sana. Sana.
Shenzi kabisa. Kidogo akupoteze huyu.
Wow, wow, wow. Bwana Zedton. Wewe ulijaribu kumlaghai mke wangu, na pili umharibia masomo shemeji yangu, na nimeahidi kumsaidia mke wangu. Ulitaka kukimbia majukumu yako. Sasa basi, hili umekwama, upo kwenye mikono yangu. Mimi ndio askari na mimi ndio mjeshi na mimi ndio mgambo, nitakupeleka mwenyewe. Mshenzi.
Bosi, kwa nini tusimalizane naye hapa hapa tu?
Hapana, sio vizuri. Vyombo vya sheria vimtie mikononi kwa ni kesi kubwa. Nyanyueni.